Ukitaka kujua kuku unaowauza wanapungua, angalia vyombo vya chakula vinapungua, vyombo vya chakula wingi unapungua wenyewe. Unaona hapa tuliweka vyombo vitatu na vyote vimepungua sasa, kwa sababu wanapungua katika kuuzwa. Unaona eh? Kwa hiyo kadiri wanavyopungua na wewe unapunguza kiasi cha chakula ili kwamba usipate hasara. Kadiri wanavyopungua na wewe unapunguza kiasi cha chakula. Unaona eh? Kwa hiyo wanapungua, tunamshukuru Mungu. Leo ni siku ya pili kuuza. Mungu ni mwaminifu. Najua mpaka siku 4-5 hivi watakuwa wameisha. Glory to God. Glory to God. Na hawa ndo kama ambavyo mnawaona wanaendelea. Nimewawekea mawili tu, sijawawekea matatu. Tunategemea tupokee vifaranga wengine kesho kutwa Jumapili, kimpendeza Mungu. Basi tutamshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu sana. Na mpaka hapa ni zero death, hatuna kifo hata kimoja kwa makundi yote mawili, ila hawa wamepunguza nguvu ya miguu, kwa hiyo ni DCP tunawapa. Tunawapa DCP, lakini hawafi, wanaendelea tu. Hawafi kabisa. Tunaendelea na grupu na tunaendelea kupokea wana grupu kwa ajili ya mafunzo. So karibuni sana. Wanaendelea vizuri sana jamani. Tunaona kwa hapa tumefika kuuza sasa. Kwa kweli tathmini yake bado mimi sijaifurahia sana kwenye kukua. Sijafurahia sana kwenye kukua, lakini wacha twende tuwazoee kwanza. Ila sasa wamekuwa vizuri na wana uzito wa kufika bei ile ambayo tunaiuza. So naweza kuwaona wakubwa sana. Nawaona wakubwa sana. So tunamshukuru Mungu. Kama ambavyo nimekuwa nikishauri wakati wote jamani, maombi ni muhimu sana kwenye hii business, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafurahia wewe maendeleo yako. Ya, maombi ni muhimu sana. Usijiziuke ndugu yangu, usijiziuke kabisa. Ndugu yangu, usijiziuke kabisa kabisa. Nao wanaendelea vizuri kama ambavyo unawaona. Nimewekea beseni mbili tu. Labda baadaye pengine nitawekea beseni tatu baadaye, lakini kwa sasa wanaendelea na hizi hizi mbili. Na ukumbuke dawa zetu ni Trimafarm, Amin Toto na DCP, kwa sababu sasa vifaranga wa sasa hivi, mabroiler sasa hivi yana rate kubwa ya kupooza miguu. Broiler wa sasa hivi wana rate kubwa ya kupooza miguu, yani wanapooza sana miguu. Ninaposema rate kubwa kwamba yani walio wengi wanapooza sana miguu siku hizi. Bachi yote utakayechukua kabla hawajafikia hatua ya kuwauza wanapooza miguu. Sasa ni muhimu sana kuwaongezea DCP, maana yake madini ya calcium kwenye chakula ni machache. Kwa hiyo anza na DCP mapema sana ili kwamba yasikukute yale yaliyonikuta mimi pale. Mimi watatu wako chini pale, lakini nakuhakikishia hamna kuku atakufa hapo, na nitawauza au nawawekea chakula pale wanakula vizuri na maji wanakunywa vizuri. So jitahidi tu, usikubali kupoteza kifaranga. Kifaranga kimoja shilingi 2100, 2200 ni pesa kubwa. Mtu akikwambia hawa kuku wana miezi miwili hao, mtu anakataa. Hawezi kuamini. Yaani atakataa kabisa, atasema hakuna. Lakini wana miezi miwili. Kwa nini wamekuwa hivi? Kwa sababu wanakula chakula cha kiwandani toka wametotolewa. Na hawa ni wale go away chicken ambao walitotolewa. Unaona? Wanaendelea vizuri sana. So ukilisha chakula cha kiwandani kwa muda mrefu kuku wako mwenyewe utaenjoy. Yaani at least miezi miwili. Wako watatu hawa. Ngoja nitoe. Mwingine huyu hapa. Unaona hao hapa. Unaona hao hapa. Wanaenda nje. Unaona? Unaona? Wanashindwa hata kukimbia. Karibu kwenye group letu, fuga bila vifo. Vifaranga wala haviwezi kufa.
Kama unavyoona hii batch wanaenda vizuri kabisa na hakuna kifo. Lakini wakishafika wiki 2 anza kuwapa DCP kwenye maji, kwa sababu naona sasa hivi wana broiler wa sasa hivi wanapooza sana miguu. Mimi wa kwangu wale pale wa batch hii hapa. Unaona? Hawa hapa sasa hizi ndo tunauza. Kwa hiyo wa kwangu wale pale watatu wamepooza miguu. Kwa hiyo ninawapa maji ya DCP. Hao hapa unaona wengine wameshaanza kusimama simama watatu hao. Kwa hiyo wakishafika wiki 2 anza kuwachanganyia kwenye maji na DCP. Vitamini na DCP, vitamini na DCP ili kusaidia. Inaonekana kwamba madini ya calcium kwenye chakula chao hicho cha kiwandani ni kidogo. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. I love you all. Tembelea Kadala Official TV pale YouTube. Ukifika pale tafadhali share, subscribe.